University. Ni mimi nimefika university. Mbona mmecheka jameni? Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen. Inua mkono wako sema amen. Haleluya. Kwa hivyo wacha niwaambie kile Mungu amekupa. Hakuna pesa ya mtu wa university na pesa ya mchoma mahindi. Pesa ni bidii na akili. Haleluya. Pesa, ambia mwenzako ni bidii. Hujasema vile nimesema. Mguze hapa. Mwambie ni bidii. Haleluya. Kuanzia leo sema amen. Ambia mwenzako nataka kukuona na bidii. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Wakati utachukua namba ya mtu yeyote hapa church, umpigie saa 10 asubuhi umuulize unafanya nini? Usikia nakwambia ndio napinduka. Umaskini tu. Mwili wa umaskini, nyumba ya umaskini, mawazo ya umaskini, shida za umaskini. Lakini utakapopiga simu saa 9, halo, uko wapi? Anamwambia nafunga mlango, ngoja kidogo. Utajiri, neema, kuinuliwa, maono. Maana Biblia inasema alalaye sana anakaribisha umaskini. Wakati tu unalala ujue umekaribisha umaskini. Hata kama huna mahali unaenda, zoea kuamka saa 10. Hata kama huna mahali unaenda, zoea kuamkako tu saa 10, maana unajiandaa kwenda mahali penye hujui. Imani ni kuwa na haki. Haleluya. Zoea kuamka mapema. Siku ikiisha bila kufanya chochote ni umaskini. Usifurahie mvua ikinyesha useme Mungu ni mwema leo hatuendi kulima. Ni umaskini. Roho ya umaskini. Mvua ukiona dalili, ambia Mungu ungeipeleka mbali kidogo, tulime shamba tufukuze umaskini. Kuna watu wanapenda kukinyesha siku ya Jumapili na Friday. Bahati mbaya inyeshe ya mawe saa 1 asubuhi. Ndio Mungu alikataa akasema hata nyesha asubuhi mvua ya mawe, ananyesha jioni, sababu hata hawataamka. Kwa hivyo leo hii nasema ninakuja na neno la imani. Tumtukuze Bwana na Mungu wa Israeli atakushindania. Cha kutumaini sina, na Mungu atatubariki. Cha kutumaini sina, na Mungu atakubariki sana. Haleluya, asante Yesu. Yesu msalaba wangu daima, Yesu msalaba wangu daima. Yesu nitaenda naye daima. Nataka mafuta, mmepata mafuta? Wape kila branch moja moja. Yesu nitaenda naye daima, na mtaniakisha moto. Oh, Yesu nitaenda naye daima, Yesu nitaenda naye. Oh, Yesu ni mwalimu mwema. Yesu ni mwalimu mwema. Yesu ni mwalimu mwema.
Yesu ni mwalimu mwema daima.
Asante. Ningependa mwenye dada mwenye picha hii njoo tutulie. Yupo dada ambaye mwenye hii picha kuja? Hakuna.
Napenda moto sana. Jehova atukuzwe. Napenda moto. Napenda kuomba na moto. Yesu ainuliwe. Unajua ushuhuda wa Bwana tutazidi kusimama tena kushuhudia Yesu. Amen. Jehova atukuzwe. Ya, napenda moto sana. Piga hapo magoti, nataka tumuombe. Sina moto tu, lakini nataka kumchukulia imani. Najua wakati mwingine ni juzi tu nikiona yule mtoto ambaye yule dada anasimama naye nashukuru. Simama tena. Ama si yeye? Ni yeye. Mungu amsaidie sana. Wow, huyu dada ndiye anajua maana ya moto. Ama? Hebu njoo hapa. Huyu dada ndiye anajua maana ya moto. Elizabeth, ni Petro. Sawa. Huyu dada ndiye anajua maana ya moto. Sema amen. Hallelujah. Yeah. Unaona mtoto akiwa mdogo miezi 9, miezi 6, 6, 9, wakamnyang'anya na wakamwambia hutawahi pata mtoto tena. Miezi 9 anakuwa anatembea kweli? Sitaki laana. Jehova atukuzwe. Miezi 9, dadu ombe mama, nataka Mungu amsaidie. Miezi 9 alikuwa asi hivi. Hii ni miaka 4 sasa. Alinyang'anywa akiwa na 9 months. Hata angekutana naye kwa barabara hangemjua. Sababu alimwacha akiwa mdogo na akanyang'anywa na akafanyiwa. So huyu dada akadirectiwa na mtu hapa. Alitoka kanisa lingine, si ati alikuwa mlevi. Akaja hapa, na hata walevi wanaenda kanisa. Unajua hata walevi wana makanisa yao. Sema amen. Haleluya. Nikashindwa vile nitamsaidia maana ni mgeni ameletwa. Nikauliza Roho wa Bwana nimsaidiaje? Na nikamwangalia nikajiuliza, maana kuanzia miezi 9 mpaka miaka 4 ametembea, si ati hajatembea. Ametembea huko kwa bahari Mombasa, akatembea huko kule kwa kina Mulwa, akatembea huko Kangemi, akatembea huko, akatembea. Jehova atukuzwe. Dada, nimekuona, Mungu akubariki. Huyu dada pia naye ana ushuhuda. Alinipigia juzi akasema alipata kazi. Jehova atukuzwe. Ya, ilimtoa hapa akiwa pale nikamweka hapa. So sijui kwa nini amerudi pale. Yaani mtu akipata kazi anarudingi nyo. Utabarikiwa. Ya, kuomba nitakuombea. Lakini vile moyo wako umenikujia, hivyo ndivyo naenda kubarikiwa. Sasa angekuwa wewe ungefanyaje? Na nikamwambia mtoto wako hata utashangaa. Walimwekea vikwazo, hautapata mtoto na hatutaki kuona kwa hii boma, na ikaisha hivyo. Mtoto akaenda Kisii, ni Kisii wapi? Kisii naye akaenda. Sasa akashindwa atapataje mtoto? Haelewi. Niliitisha picha kama hii ya mtoto akiwa mdogo, wakaniletea na picha mwenye ako nayo na mtoto mwanaume. Tukaomba hapa, mlikuwa na nyinyi mkinisaidia. Tukasema Mungu, sunene leo niwafanyie kitu mpaka waruhusu. Na Mungu akaona mioyo zao ni migumu, na akatumia rafiki jirani, na mwenyewe akapanda gari akamletea mtoto. Hakuwa rafiki, hakuwa jirani, alikuwa malaika wanabiashara mpaka akuje kama mwanadamu. Yaani jirani, mtu ambaye akamwambia kwa Facebook na kuletea mtoto, aje sasa? Si hata yeye mwenyewe unashangaaje? Na akapanda gari akamletea na akarudi. Yaani malaika wanafanyanga hivyo kazi. Ama mnataka wakuja wakiwa na nguo nyeupe? Ni hivyo tu, hakuna kitu kingine. Ndio huyu. Hata alishtuka, alikuja, alinipigia simu, alileta mtoto hiyo siku hapo. Na akasema sijaiona. Amezunguka, amezunguka, wakimwambia 4 years. Na mimi nikamwambia moto nakuletea na siku kidogo. Patia Mungu one month. Hata iliisha mwezi. Hata haijaisha mwezi, lakini unapatia yako Mungu mwaka. Bwana anaweza tenda leo, kesho, akipanga malaika vile watakuletea mtoto. Hata yuko ndio huyu.
Sasa niambie huyu sasa abarikiwe aanze kusupport Eden, alafu ukute anaanguka nje baadaye. Inasikianga uchungu sana. Sababu Eden nimeokoa watu tu kutoka chini walio na ushuhuda, ndio hao wenye tunasimama nao. Pasa kama senior Irazo mwenye unaona ako hapa juu. Hakuja Eden kwa sababu amesikia Nabii Asheri akihubiri. Alikuja Eden kwa sababu alikuwa na shida. Na wakati maana alikuwa anajua neno la Bwana, alikuwa karani sijui wa Friends. Lakini alipopata Eden hakuwa na mwili kama huu. Alikuwa kama, sikudharau, lakini hata wewe ni mnono. Akasema hapa ndio stoki. Na Mungu akasema kama hutoki sasa ona mabaraka. Huyu ndugu anasikia vizuri. Ukimwangalia anasikia vibaya. Yaani kweli Irazo senior. Unajua jina senior limekutoshea. Ako wapi? Senior, wewe ukiangalia, angalia tu kwanza weupe. Wewe mimi sijasemako. Haleluya. Ukikaa ndani mwa Eden, waliokuona miaka miwili wataanza kukuangalia kwa picha na wewe. Wanauliza ni yeye ama tumeota? Jehova atukuzwe. Kwa hivyo huyu ndiye ana ushuhuda wa moto wa sasa. Wewe una ushuhuda? Mimi nilisema aje, hata mtu aongee aseme ni nini, nitaomba moto. Bora tu mtu apone. Nakwambia bora mtu apone. Wakati wa chungwa na ndizi nilikuwa na crusade pale makaburi, pale kwa chief. Wachungaji wa Kangemi wakajiungana, wakaenda kuambia chief, fukuza mtiriki hapa. Unajua wajui mimi ni Maragoli. Unaona hawata wajui mimi nani? Chief akasikia mtiriki, akaanza hehe. Akaniita na Pastor Absalom. Tukaenda na watu wamejaa uwanja, wanapona. Akauliza Pastor Absalom, sababu mimi nilikuwa hivi, wewe ndio umeweka mkutano. Pastor akasema, ni huyu. Maana yake ni kwamba wengi watamdharau, watamkana Yesu pasipo kujua. Afadhali kama ni kufungwa huyu afanye nini? Sio mimi, ni huyu. Sema amen. Akaniambia, unajua mimi siogopangi kusema mimi ni prophet na maprofet huongelewa. Wakaambia, unajua yule mtu ni mganga sana. Huyo mtu ni devil worshiper. Na mimi hata sijui jini, najua tu spirit ya kukemea na kuondoa. Nikaambia chief, nataka uniruhusu hao watu wakuje leo, kama niko hapa, waende tu wanitolee kamo. Chief si aliinua mikono na akanishika mkono akasema, Asheri, nimekuongeza wiki nyingine. Yehova atukuzwe. Unajua mtu akikuongelesha kitu usiwe mwepesi wa kukubali. Jiulize kwa mara ya pili kulingana na ujumbe unaopa. Hii inawezekana ama ni kuwekelewa? Usibebe kitu tu mtu akiwa no. Nikaambia Mungu nisaidie. Nikaenda kwa umati. Maaskari wameshika, askari walikuwa pale wamekuja kunilinda. Nikaambia Mungu nisaidie. Nikauliza watu, Bwana Chifu ameniita anasema mimi ni devil worshiper, mnaonaje? Watu walisema hata kama ni devil worshiper afadhali tupo. Wapigie makofi. Sema amen. Vile yule dada alitaka kufishwa moyo, yule ako Saudia, wapi? Dubai. Akaambiwa, oh, unapelekea Asheri picha, hatutaenda. Ya akaenda, mwenye aliongea ako nyumbani mpaka saa hii, 2 years, 3 years. Yeye akamwambia hata kama Asheri ana uganga, lakini anipe tu kamoja niende nako wapi? Yeye ndiye amjui kujibu mashetani. Sema amen. Hata mtu anakuambia, oh, mwambie afadhali, hata natamani. Utashinda vita, lakini ukijifanya tu ati oh, utakufa bure. Simama kama Asheri, kwa magumu, kwa mepesi. Bora nangoja ye. Mimi nangoja Yesu. Kitu gani? Kwani dunia ni yangu? Sema amen. Dunia si yangu. Dunia ni ya wenyewe. Si ni wapitaji. Tufanye ya Bwana, tuondoke twende. Kama tulifanya mazuri, tutalipwa na Yesu. Mwanadamu hata kulipa.
Hata mimi sitakulipa, lakini Yesu atatulipa kulingana vile tulitumika. So ukisema unichunge, unanichunga, utanilipa. Utanilipa. Mlinda lango akikungoja si unamlipanga? Na mimi ukinilinda unanilipa. Kwa hivyo tungoje Yesu na tuambie Bwana atupe kibali, lakini napenda Redeemer El Shaddai ya kwamba kwa ajili ya kifo chake tutaona neema kubwa. Kama sio moto, we unasema maombi tu, si mngeniombea tu, si mngeniombea tu. Hey, hey. Imani bila vitendo utangoja. Okoka, enda milimani, funga, enda Ngong, enda Katoleni, lipa pesa, ingia huko, ende ufunge, utasubiri mpaka ufanyiwe kitu. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Naongea mambo mengine ni ya ujinga lakini yana maana. Niliwaambia asubuhi mama yangu alifurahia ndugu yangu ameoa msichana. Mama naye alipokuwa anaenda kwa vyama, si tukiwa wadogo, yeye akasema kwa ajili ya kuombea watoto. Na anasema hata ni mimi mjukuu wangu akotia. Kwa sababu gani alisema hivyo? Kijana yake ameoa, lakini ameoa si hajaoa mjukuu atazaa. Tuko hapa. Kwa hivyo matamanio ya mama ni kuona nani? Surudie tena. Siwaambie yule aseme. Siwaambie aliye nyumbani aseme. Matamanio yake, siwaambie Susan aongee. Susan, kuanzia leo hutawaika hapo. Ukuje hapa. Sema amen. Kwa sababu mgeni mwingine alitaka kaa pale anashindwa akae wapi. Na hawezi kuja hapa ama? Kwa hivyo Susan kiti yake ni wapi? Amen. Hata Lilian kiti yake ni wapi? Jehova atukuzwe. Mama akashindwa, kwa hivyo akawa anajivunia sana. Ikaenda miaka, yeye anatarajia atapata mjukuu, haoni. Haoni. Hey, mama wengine wakamuuliza mama, si ulisema mjukuu? Unajua hapo sasa wameanza kuweka question kwa mtoto wake. Sasa mama akajua, akaita msichana. Akamwambia msichana, unaendanga kanisa au uombangi? Akasema leo nitaomba. Kweli jioni akaingia kwa nyumba, akaomba. Msichana aliomba mpaka sauti zikasikika, tukasikia. Akasema Mungu ukipenda tu, leo ona machozi yangu. Ona tu vile yanatiririka, ingawa tulikuwa tunaona machozi sisi, tulikuwa tunasikia sauti. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ikachukua tena miaka. Ai! Mama akakasirika, akaita msichana akamuuliza, naulizaje mtoto wangu? Nilikwambia uombe kweli unaomba na kusikia, lakini mbona sioni dalili? Mnaishi vizuri kwa hii nyumba yenye mnajifungia? Akasema, tunaishi tu vizuri. Hakuna shida, hakuna shida. Sisi ni watakatifu. Mimi nalalanga bedroom, bwana huyu bwanangu analala. Na kweli hiyo ni kawaida. Hao wameokoka hawa. Lakini wanaomba wapate nini? Utangoja. Ingawa ni watakatifu, lakini ni watakatifu. Yaani hata hapo Mungu anafaa mbariki tu kama Mary vile alibarikiwa ama? Lakini utangoja saa. Ambia mwenzako mpaka ufanye kitu. Na ndio nyinyi mnaocheka sana. Yaani nimeongea aje? Mimi sielewi. Sababu lenye nasema ni lazima. Ukitaka Mungu akubariki, usiwe mtu wa kuomba na huwezi toa hata kumtolea Bwana ama kumjengea. Lazima ufanye kitu. Ndio maombi yako yakuwe na ushuhuda. Maombi ya watu wengi mnaomba sana lakini hakuna wakati utakuja sema ushuhuda. Why? Unaomba but moyo wako. Huyu dada aliniambia mimi sina kazi, nitoa, nikamwambia sasa wacha hivyo. Nilikuwa nimekwambia gharama ya ngapi? Haha, utaongeza 10. Nikamwambia sasa hapo ujinga ndio hatutaki, utaongeza. So ukipenda uombea mwe. Ndio huyu. Sijui mali alienda kutafuta mpaka yenye nimeongeza. Hakurudi kusema yenye uliniambia, maana already tuliongeza. Madhabahu mpaka utolee gharama.
Na nikamwambia si unataka mtoto? Atakupa? Hapana. Si atakuja na gari, toa dhabihu. Nikamwambia tu pesa, pesa ni pesa, dhabihu ni pesa. Maana huwezi beba ng'ombe uleta hapa, hata nitashindwa na wewe. Unibebea ng'ombe hapo naleta hapa ng'ombe. Itakuwa gharama kwako na itakusumbua. Nikamwambia lazima ulete gharama. Mimi na biashara, bishop haulizangi pesa. Yeye anaulizanga kujenga. Lakini pesa ya kuombewa ni prophet. Msiweke hawa lawama kwa wachungaji. Msiweke lawama kwa hawa, wachana nao. Mkisema mtu anayejua kuombea pesa ni ashe, nasema ni nani? Yeah. Kwa hivyo tu mtu akikwambia asheri mambo ya pesa, mwambie tunajua. Hiyo tunajua. Lakini bishop nao akina senior hata wajui. Sababu mimi ndio najua gharama na najua vile nitakuombea. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Dada unayekimbia nje alafu urudi haraka. Unieleze mahali gari iko. Nataka niambie mahali gari iko huyu. Lakini mkisimama simama hivyo tena. So ndio huyu. So nitoa dhabihu. Aliniletea gharama. Nikamwambia haha, umeniletea kunijaribu lakini umejiletea kubarikiwa. Si ndio huyu mtoto? Amen. So furaha yake ilikamilika. Mtu anayesimama na moto furaha yake inafanya nini? Mungu akubariki. Wacha niombee huyu tuingilie mambo ya moto. Nataka leo wachungaji mtanisaidia. Pale nyumbani uko tayari. Nasema mimi nitasimama. Uko tayari. Mafuta yako yapo. Mafuta ya nyumbani Bishop iko wapi? Kuna dada ambaye kutoka Limuru aliyetumanisha divai apeleke nyumbani yako wapi? Hayuko. Bishop, yeye ni mafuta ya watu wa nyumbani. Nichukulie mafuta mbili. Mafuta ya wale watu hawana na mafuta yenye watu wamebarikiwa. Alafu tubishane tuone. Na leo hii naenda kukemea pepo na moto kwa branch ya kila branch. Eden hatutaki kuzikana na hatuzikanangi. Nasema hatuzikani. Sijawahi aliye Mkristo wa imani tukasimama, labda ni mwaka mmoja kitambo sana, nikasimama kwa kaburi nikasema, tukararua kadi yake tukatupa ndani mwa kaburi, tunazika memba. Hatutaki. Ama unataka? Ama tuone kwenu? Yesu ainuliwe. Hatutaki mauti. Sisi tuko hapa tuwe na amani. Okay, Eden, wacha vile watu wanaweza ongea, lakini Eden ina mambo mangapi? Tunaomba tuwe wazima na tubarikiwe. Mambo mengine hatujui. Tunaenda kusimama juu ya adui wa magonjwa, vifo, mateso. Jana vita vyenye vilikuwa kule vya kiroho Muthurwa, pepo la nyumbani likatriki Pasakimu likashambulia yule dada. Walizika watu wangapi jana? Watatu. Kwa kina bwana yake, kwao nyumbani, na mwingine akaanguka ndani mwa maji. Mwanaume mzima tu alivua nguo akaweka hapo na akaingia ndani mwa maji na akakufa. Hawajawahi mpata. Na ukumbuke Pasakimu alikemea hiyo spirit na ikandama huyu dada. So ilikuwa inataka kumuua yeye, na ikatoka kwa Morisha ikasema mmetufukuza, tunaenda kupigana vita kwenu nyumbani, kwa kina bwana, kwa kina bibi na ndugu yao. Watu walizikwa wangapi jana? Saturday jana wangapi? Wacha nipigie huyu. Wacha nipigie huyu mama tumuombee. Hii namba yake.
Anza kumwombea. Hello? Hello mama.
Hello, niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ya, niko na msichana wako kwa madhabahu ya Edeni na amekulilia sana na nimemruhusu ya kwamba nikupigie simu nikuombee. Unaamini nikikuombea Mungu atakupa amani? Unaamini?
Amini.
Amini Yesu Kristo. Amen. Amini. Nakupata, nataka sauti mama. Amen.
Amen.
Asante. Hebu nieleze, nakupigia, uko wapi saa hizi?
Eh?
Uko wapi? Unakaa wapi?
Sehemu za Bunyore.
Sehemu za
Bunyore, Luanda.
Luanda.
Luanda, Bunyore.
Ungependa Mungu akupe kibali?
Mtani.
Asante, Mungu akubariki na akusaidie. Wacha nikuombee, alafu nikueleze chenye baba atasema. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, nasimama mfalme kwa ajili ya mama Mwisraeli. Wewe ni Mungu uliyempa kibali kwa kuzaa msichana huyu. Mwana wa Adamu, nimesimama nipate kumwombea. Jehova Nisi, nimesimama nipate kumtetea. Nakataa magonjwa yaliyoinuka, nakataa nguvu za giza, nakataa maumivu ndani mwake, nakataa vita vya yule ibilisi, nakataa sumu ya shetani, nakataa mishale za hila, nakataa vita vya mwovu ibilisi. Katika jina la Yesu, hiswa hiswa.
Igwa.
Kwa Yesu Kristo nami nikiomba,
Amen.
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 Mungu akupe kibali, lakini chenye kinakutesa ni vita vya ushirikina, vita vya ushirikina. Kwa Kiluhya Varanga sielewi kwa lugha yenu, lakini bubira. Unajua hiyo uchawi
Sawa.
ya uvuvira. Bubira unaijua?
Abu?
Uchawi inaitwa bubira nini? Eh?
Nasikia.
Bufila.
Ah.
Unanipata?
Eh.
Ndio ilikuanzia nyuma, lakini ulitupiwa si hata juzi, kitambo sana, lakini ilianzia nyuma kweli, ilianzia kwa mgongo na ilikuwataka wakati wa usingizi.
Ah.
Unanipata?
Ah.
Ya, ndio sababu. Kwa hivyo zile spirit ambazo unasikia zinaongea karibu nawe jioni ama zinapumua karibu nawe ni maroho za vitu vinaitwa vikanda.
Ah.
Kwa hivyo ningependa mwana wa Adamu akupe kibali. Chukua munyu ama nini, chumvi.
Ah?
Chukua chumvi.
Kwa nini?
Chumvi, chumvi.
Eh.
Chukua chumvi kwa mkono.
Ah. Ndio hapo nachukua.
Ya, chukua tu saa hii. Anakuambia jioni, jioni usiku ikifika.
Anasikia kama kitu inakaa ndani yake, anasikia mwili umekuwa mzito. Saa akipumua anasikia kitu inapumua kwa mwili.
Asante. Umechukua?
Eh.
Haya, weka kwa ulimi kidogo tu, niweke tu kwa ulimi saa hii. Kwa ulimi wako tu, kwa ulimi, kwa mdomo.
Naka.
Baba wa mbingu na nchi, anapoimumunya mwili wake uwe na amani. Ninakutuma malaika akamponye, ninakutuma malaika akamsaidie. Shuka Rwanda, mfalme wa majeshi. Mama huyo apone kwa nguvu zako, mama huyo apone kwa uaminifu wako, katika jina. Amen. Hallelujah. Ungependa Mungu amfanyie nini?
Ningepona pone, nitashukuru jina lake.
Na unajua amepona.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Umesikia?
Amen.
Na umetoka wapi?
Natoka Kariobangi.
Kariobangi. Unajua amepona.
Amen.
So kwa hivyo nakutaka Jumapili unielezee ama unipigie simu, lakini nakutaka Friday tumshukuru Bwana, alafu wiki yote niko hapa, sawa?
Sawa.
Asante.
Mwenye hii picha, Yesu alibeba, alibeba msalaba, mwana wa Mungu, alibeba msalaba, alibeba kweli, alibeba, oh, alibeba. Yesu alibeba, alibeba. Njoo hapo, piga magoti tukuombee. Ungependa tu Mungu amtende mema. Ungependa Mungu amtende mema. Ako Uganda, Uganda ni kwenu. Ako Uganda huyu. Kwa hivyo sikuje umsimamie hapa kutoka Uganda. Ndio neema yako ishukie hapo imsaidie. Ndio muongee Kiganda. Kiganda, Kiganda. Unaongea lugha gani? Kiganda. Kiganda gani? Mbale. Hebu muongeleshe kwa lugha yenu. Si ni jirani? Hey, ni jirani yao na wajuani. Unaona vile madhabahu inakuletea kazini yako. Amen. Asante. Kwa hivyo ibada mtaongea Kiganda. Sawa. Asante. Nataka tumwaminie Baba wa mbingu na nchi. Nasimama kinyume cha kuchanganyikiwa. Mama Mwisraeli mwana wa damu, spirit ambayo imeingia ndani mwa maisha yake, Jehova Rafa, spirit ambayo imemwandama, ninakataa roho ya pombe, ninakataa roho ya vile kila glass ndani mwake, mtoto wake analia. Jehova Nisi mwana wa damu, roho ya Bwana wa majeshi nakataa, roho ya pombe nakataa, Yesu Kristo naikataa. Kwa msalaba mwana wa damu, ninamponya Masia, ninamponya Rabi, ninamponya roho ya Bwana. Ninatuma neema hii Uganda, ninasema Bwana apone. Huyu dada ametoka Uganda ili aje kwa ajili ya mama yake. Ninasema pona, ninasema pona, ninasema pona. Mwana wa Adamu, mwini wa mbingu na nchi, tunatangaza mwana wa Adamu, nione uponyaji ndani mwake. Akiri kwanzia ameokoka, anze kwenda kanisani, anze kuonekana ameokoka. Ninatoa roho yake ya pombe, ninatoa roho yake ya pombe, ninatoa roho yake mbaya ndani ya mzee wake tena, ndani ya baba yake tena. Jehova, Jehova, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana namwombea kibali, Jehova namwombea kibali, Yesu namwombea kibali. Hayatasimama mabaya. Roho ya shetani ondoa, roho ya shetani ondoa, roho ya shetani ondoa, roho ya shetani ondoa katika jina.
Yesu Kristo ndio baba yangu. Asante Jehova.
Ponywa na yeye, ponywa na yeye, ponya mji huu, ponya familia hii, takasa familia hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema Yesu. Sawa, unijibu kwa imani. Asante. Muda wangu kidogo, wow, Jesus Christ. Kwa hivyo nataka niseme neno hili. Asante, asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nataka kuombea branches, alafu nikuje, kuna branches ambazo naenda kuombea, sitaombea zote, branch 15 peke yake. Sasa hizo ni za Eden, na zingine tutaziombea Sunday ama katikati ya wiki, maana siwezi weza branch zote sahi kukamilisha. Jehova nisaidie, Mungu mwenye Ibrahimu na Isaka na Jacobo. Edeni tuko watu wengi sana, Edeni tuko watu wengi. Mimi najivunia kuwa na branches nyingi kwa sababu Mungu wa Israeli ni mwema. Hii ndio jiko na huyu ndio Asheri, ama huyu ndio nani? Huyu ndio Asheri na hii ndio jiko ya Asheri. Haleluya. Hii ndio jiko ya Asheri na huyu ndio Asheri. Huyu ndio Asheri, huyu ndio prophet na ndio prophet Kenya. Ama kuna mwenye unajua? Sema amen. Siambie mwenzako kama ako naye si anionyeshe mwenye anahakisha jiko. Sema amen. Niambie. Haleluya. Haleluya. Kama tunaye nabii anayehakisha jiko Kenya, tuniambie. Isipokuwa ni Eden peke yake. Ukisikia mtumishi wa Mungu hapa nabii Bishop akisema moto, ulisikia akiwaambia na mwakishianga moto kila mwaka. So anakaa na moto ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ama kanisa letu la Muthurwa, Bwana asifiwe. Nimesimama kwa madhabahu na imani moja, na ninamshukuru pasta wetu kwa ajili ya kuniruhusu